Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba kwa neema yako kuu ya kutuweka hai siku hii ya leo. Tunaomba Mungu wetu utufundishe jinsi ya kukuishia wewe katika maisha yetu, tukiishi maisha ya upendo na ya hakika yaliyojaa furaha na amani, kwa maana mwanao Yesu Kristo ametupa amri mpya akasema, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Basi Baba Mungu, tufundishe kupendana sawa sawa na agizo lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msikilizaji, mtindo huu mpya wa kufanya wa kupendana kama wanadamu tunaoishi hapa duniani ambao tunaamini kwamba Mungu yupo, ni jambo la msingi sana tufuate vigezo halisi ambavyo Mungu ametuwekea, na vigezo hivyo tutaweza kuviona siku hii ya leo, na kama nilivyotangulia kusema kwamba tuongozwa na Injili ya Yohana sura ile ya 13 kuanzia mstari ule wa 12, kuna maneno yafuatayo. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu wenu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, nanyi mtende vivyo hivyo. Amini, amini nawaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kwamba mimi ndiye. Amini, amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Naye alipokwisha kusema hayo yote, Yesu alifadhaika rohoni mwake, akashuhudia akisema, amin, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana, huku wakiona shaka, ni nani amtajaye? Naye palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake ameegemea kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simon Petro akampungia mkono akamwambia, uliza, ni nani amtajaye atakayemsaliti? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifuani chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simon Iskariote. Na baada ya hilo tonge, shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko wa fedha, ya kwamba Yesu alimwambia kwamba kanunue mnavyohitaji vya sikukuu ya Pasaka, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge, akatoka mara hiyo, na kulikuwa ni usiku. Basi alipokwisha kutoka huyo, Yesu alisema, ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye amtukuza ndani ya nafsi yake, naye amtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya kabisa nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, na nyinyi pendaneni hivyo hivyo. Hivyo watu watatambua ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Haleluya! Kwa nini ndoa, watu wengi ndoa zimewashinda? Kwa nini watu wanalialia, wanalalamika, hawajui wafanye nini kwenye ndoa? Ndoa hazina raha. Walokole kwa wasio walokole hawana tofautiani, wanatukanana, wananuniana. Inakuwaje?
Majirani wanasengenyana, umbea mwingi, wanaimbiana taarabu, wanawekeana nyimbo, wanaimbiana nyimbo za kukejeliana. Haya yote yako katika dunia hii. Haleluya! Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, je, anataka tupendane namna gani? Haleluya! Kwa hiyo kuna njia tamu ya kupendana ambayo Mungu ameileta kupitia mwanawe Yesu Kristo. Naomba unisikilize. Haleluya! Mungu aliyeumba mbingu na nchi akamuumba mwanadamu, anapenda watu waishi kwa upendo na kushirikiana. Lakini watu wameshindwa kufuata kanuni za Mungu za kuishi kwa upendo na kushirikiana, ila kwa sababu ya tamaa wamejikuta wanaumizana na kutesana na wanajiona wako sawa. Mtu anamwacha mke wake anajiona yuko sawa, mtu anamwacha mume wake anajiona yuko sawa, mtu anamsaliti mke wake anaona yuko sawa, lakini sio mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Yesu akutana na mwanamke kisimani, akamwambia mwanamke, unahangaika na wanaume sasa hivi, una wanaume watano na hata huyu ulio naye sio wako, wako ni mchepuko. Haleluya. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 akamwambia una wanawake, una wanaume watano. Sasa miaka 2000 iliyopita mwanamke mmoja ana wake watano. Je, miaka hii kuna simu za mkononi mnaombana namba kirahisi, inakuwaje? Unaweza kuona jinsi gani hali ndoa nyingi zina machungu, watu wamenuniana. Ingia Facebook ya mtu ambaye unamfahamu, utakuta mwanzoni mwa ndoa wanapiga picha pamoja, wanaweka Facebook, lakini sasa hivi utakuta mama na watoto, mama na watoto, baba na watoto. Hata Instagram ingia. Yaani ushirikiano, ukaribu na hawa watu haupo tena kama mwanzoni. Lakini mwanzoni baby baby, hayo yote hayapo. Sasa Bwana wa majeshi aliumba mbingu na nchi anataka ujifunze jinsi ya kupenda sawa sawa. Twende Waefeso sura ile ya 5. Waefeso sura ile ya 5. Waefeso sura ile ya 5. Sikiliza maneno ya Mungu yakusaidie uweze kuwa kiumbe kipya na kuishi maisha yaliyojaa mapenzi yenye utamu. Haleluya. Kwenye kitabu cha Isaya 33, sikumbuki ni mstari wa ngapi pale, nasema kao la raha, yani mkae nyumbani, nitawasomea baadaye kidogo. Kao la raha, yani mnapokaa nyumbani kwa kuna raha nyumbani, yani makao nyumbani kwenu kwa kumejaa raha. Haleluya. Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza sema hivi: hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Nasikia? Lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wote wa kutamani, kama inavyowastahili watakatifu. Nitarudia mstari wa kwanza. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, akajitoa kwa ajili yenu. Sasa kwenye Kiingereza ndio tamu sana. Nasema hivi, hiyo hapa inaposema kwamba hivyo mfuateni Mungu, kwa Kiingereza nasema hivi, imitate God, yani muige Mungu. Sasa Biblia inasema mfuateni Mungu, lakini kinayopaswa kutafsiriwa ni kwamba muigeni, yani muigize Mungu. Alafu pale inaposema kwamba kama watoto wanaopendwa mkaenende katika upendo, inasema hivi, live a life of love, ishini maisha ya kupendana. Sasa sikiliza mpendwa, ukitaka kumwiga Mungu, ukitaka kumwiga Mungu lazima ujue Mungu anafanyaje. Sawa? Ukitaka kumfuatisha Mungu, sasa inasema mfuateni Mungu, lakini kumfuatisha Mungu lazima ujue Mungu anasema. Kwa hiyo kwa maneno mengine lazima uwe na tabia ya kusoma neno la Mungu, uangalie historia, jinsi gani Mungu alikuwa anaishi na watu, jinsi gani alikuwa anahudumia watu, anawajali watu, anawasamehe watu, anawaonyesha watu mambo ya kufanya. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Sawa, ni jambo la msingi kwamba ili uweze kuishi maisha ya upendo wa kweli kama Mungu anavyotaka. Sio upendo wa uongo. Nitakuonyesha upendo wa uongo ukoje. Sawa? Upendo wa kuigiza ukoje. Sawa? Ili uweze kuishi maisha ya upendo wa kweli lazima umuigize Mungu, muangalie Mungu. Angalia Mungu, sawa, alivyokuwa na upendo wa ajabu. Kwa wale ambao wamekuwa wanaenda kanisani kwa muda mrefu, Rahabu alikuwa kahaba. Rahabu alikuwa kahaba.
Na kama alikuwa kahaba, ungefikia kwamba Mungu angemweka mbali kabisa na yeye. Lakini watumishi wa Mungu walipoenda, kahaba yule akawasaidia. Yule kahaba akaja, Mungu akamsamehe, akaokoka, na anataja kwenye Agano Jipya, japokuwa hiyo kesi ilitokea Agano la Kale. Aliweza kuwasaidia wapelelezi wa Israel kuweza kujua jinsi gani ya kuingia Yeriko. Kwa hiyo kama kahaba sisi tunamwona hachagudoa huyo, naye unawe mzinzi, tunamtenga, tunamweka mbali. Lakini Mungu sivyo alivyo. Yesu akaja hapa duniani akawa anakula na wenye dhambi. Akasemaje? Akasema hivi, wagonjwa ndio wanahitaji daktari. Sikuja kutafuta wenye haki bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Haleluya. Kwa hiyo utamwona mume wako kama ni mzinzi sana, utamwona mke wako kama mzinzi sana, utamwona mchumba wako kama ni katili sana, lakini angalia Mungu anasemaje juu ya mwenendo wako na huyu mtu, mwenendo wako na jirani yako ukoje? Unaona? Unaona? Samahani, si kwamba najisifu, lakini ndio hivi nyumbani kwetu, sawa, napoishi na mke wangu. Sawa. Kuna mama mmoja alikuja akaomba, tukamkopesha shilingi 10,000. Hajailipa. Sasa hajailipa, wakati hajailipa haijapita hata mwezi. Imepita kama mwezi, kama haijapita mwezi, yaani kama kadiri kama mwezi hivi. Mtoto wake akapata matatizo ya kiafya. Kaenda hospitali hana hela. Anamwita mke wangu, nisaidie, anadaiwa shilingi 20,000. Mke wangu akatoa bila kinyongo. Haleluya. Akatoa bila kinyongo. Tunamdai wala hajawahi kusema samahani jamani, nimeshindwa kulipa 10,000 yenu. Hajawahi kusema hata mara moja, lakini kampa bila kinyongo. Sasa watu wengine wanasema ndio wakome sasa. 10,000 yangu mwenyewe hajanirudishia, alafu nataka 20 wakome. Angemwachia hivyo hivyo, mtoto wake anaumwa asitibiwe, na hospitali amegoma bila shilingi 20,000 atibiwi. Na ni emergency, ameumia mtoto kwa miaka 9. Unaweza kuona. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kumuigiza Mungu, usiangalie uwanadamu wako. Na ili uwanadamu wako ubadilishwe, sawa, ili wanadamu wako ubadilishwe, lazima uwe na tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Ndivyo hapo utaweza kumuigiza Mungu. Utamwona Mungu anavyofanya kazi. Sawa? Utamwona Mungu anavyofanya kazi. Sawa? Kwenye Biblia, na je wewe utafanya kazi. Sasa mke wangu kamsaidia huyu mama ambaye tulimkopesha shilingi 20,000. Sawa? Kamsaidia. Sawa? Haijapita wiki, tuna mtoto wa miaka 2 akachukua kalamu hizi zenye mchongo mchongo na sijui zinaitwa nini, Obama sijui kama ndogo ndogo, zina ncha kali kweli. Akamchoma binti yetu wa miaka 6 katikati ya, yani kati ya jicho na jicho, katikati hapa kwenye pua. Sasa kama isingekuwa ni Mungu angechoma kwenye jicho, jicho lingekuwa chongo. Unaweza kuona jinsi gani Mungu anatuonyesha kwamba mnaweza kuona mlifanya kile kitu kizuri, lakini nimeepusha hili. Angemchoma kwenye jicho mtoto, angekuwa chongo. Lakini kwa sababu kwa neema ya Mungu tulifanya kitu kizuri, Mungu ametuepushia ajali kama hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Mungu alivyo mkuu. Wewe unaweza kuona unayo haki ya kibinadamu, lakini Mungu anataka haki ya kimungu. Kwa hiyo unapozungumza kuishi kwa upendo kama Mungu anavyotaka, ni jambo la msingi ufahamu kwamba usijiangalie wewe mwenyewe. Ubinafsi ni kitu kibaya sana. Biblia kwenye kitabu cha Waefeso inaita ni ibada ya sanamu, unapokuwa unajipendelea wewe mwenyewe. No, japokuwa Mungu amesema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sawa, lakini tambua kwamba kujipendelea sana ni hatari. Unakuwa unaabudu sanamu, yaani wewe mwenyewe unajiabudu. Sasa hiyo ni dhambi. Twende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 13. Injili ya Yohana sura ile ya 13. Injili ya Yohana sura ile ya 13. Haya. Haya. Injili ya Yohana sura ile ya 13. Sawa, tunarudi kwenye Injili ya Yohana sura ya 13. Sawa. Okay. Kuanzia mstari ule wa 31. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu akasema, sasa atukuzwe mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu amemtukuza ndani ya nafsi yake, naye amemtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo sipo nanyi. Mimi niendako nanyi hamwezi. Kadhalika nawaambia, amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Na unasema kama nilivyowapenda ninyi. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu ili sisi tupate kusamehewa dhambi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutambua kwamba kuna mahali fulani itapasa sisi tuingie hasara. Kuna mahali fulani itapasa wewe uhangaike kwa ajili ya mtu ambaye amekukosea.
Unamsengenya ndugu yako, jirani yako unamsengenya, mchungaji wako unamsengenya, mzee wa kanisa unamsengenya. Sio kazi yako, mwachie Mungu. Nakwambia hivi, nimeandika mambo mengi hapa ambayo nataka tuweze kuiangalia. Jambo la msingi ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba Mungu anajua kwamba sisi wanadamu tuna ile hali ya udhaifu wa kujipendelea wewe wenyewe, kupenda mimi ndio nipate zaidi. Mungu anajua, ndio maana akasema hivi, mtapokea Roho atakapoajilia yule Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Anasema mtapokea nguvu, sawa, atakapoajilieni yule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndani yako ni roho wa upendo. Na Biblia inasema kwenye Wagalatia 5:22, tunda la Roho ni upendo na amani na furaha. Haleluya! Tunda la leo sio pesa. Wewe unang'ania tu pesa, unang'ania tu pesa, unang'ania tu pesa. Unaona pesa ndio kitu cha muhimu sana duniani. Lakini Yesu akasema itakufaidia nini mwanadamu ukipata mali za ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Haleluya. Sasa itakufaidia nini ukipata hasara ya nafsi yako ukaenda jehanamu milele? Ukipata hasara, ukipata mali zote lakini ukapata hasara. Watu wanatoa kafara ndugu zao, sawa, ili wapate mali. Jambo la kutisha. Mchungaji mmoja anayemfahamu akaenda kwenye mchungaji mwenzie akamwambia, bwana, mimi nimeshaingia Freemason, kuna hili na hili na hili na wewe twende. Sawa. Jamaa yule mchungaji naye akasema ngoja niende, akaenda peke yake. Akaenda akaambiwa hivi, utapata mali, mke wako atapata gari na utapata Wakristo wengi. Sawa. Akaambiwa, wewe unafahamu, ni mtu ambaye anafahamu, zungumza hadithi mpaka anafanya. Sawa. Akaenda. Alipoenda akaambia hivi, lakini kuna jambo la kutisha lazima litokee. Ili hayo yote upate gari, Wakristo waongezeke kanisani na nini na nini, kuna jambo la kutisha lazima litokee. Jamaa mchungaji akasemaje? Akasema hivi, ngoja kwanza niende nikaongee na mke wangu nitarudi. Hakurudi. Wakampigia simu, bwana vipi? Mbona hujaja? Wanamfuatilia. Kwa hiyo unaweza kuona kuna wachungaji unaowaona wana magari ya kifahari, wana nyumba za kifahari, lakini wako Freemason. Kwa hiyo wanakuongoza kwenda jehanamu, hujui. Kwa sababu gani? Huna tabia ya kusoma neno la Mungu. Biblia inasema zijaribuni roho. Haleluya. Kitabu cha waraka wa Yohana, kama sikosei, sura ile ya pili, kama sikosei, waraka wa kwanza Yohana. Sema zijaribuni roho. Sawa. Hata unapopata mchumba, yule anataka kutafuta mke, jaribu hiyo roho yake ikoje, nitakuonyesha unajaribuje. Haleluya. Kwa jambo la msingi sana ufahamu kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anataka akuongoze wewe uishi maisha ya furaha na maisha yaliyojaa upendo. Na ndio maana Yesu, sawa, akawaambia wanafunzi wake, amri mpya nawapa, ni mtindo mpya wa kupendana. Haleluya. Mtindo mpya wa kupendana ambao utakusaidia wewe kuona kwamba kujipenda wewe mwenyewe peke yako ni hasara. Sawa, sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba yote unayoyaona Mungu naye anayaona. Yote unayosemwa Mungu anayasikia. Yote unayofanyiwa wewe ni mume wako, ni bosi wako, ni nani, Mungu anasikia. Lakini Mungu anataka umpende adui yako. Haleluya. Yesu akasema kwamba mpende adui yako, waombeeni wale wanaowaudhi. Wewe ulifanya hivyo lini? Ulimwombea adui yako lini? Haleluya. Ulimwombea adui yako lini? Sawa sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba Biblia inasema kwamba vita vyetu sio juu ya nyama na damu. Unapoona mume wako anachepuka sana, unapoona mke wako anachepuka sana, usifikirie kwamba ni yeye, kuna roho imeingia ndani, kama ilivyomwingia Yuda akaenda kumsaliti Yesu asiyekuwa na hatia. Mama mmoja ananipigia simu, yuko ndani ya ndoa miaka 14, ana watoto watatu. Anasema na mume wangu anachepuka sana, lakini kinachoniuma mimi sijachepuka hata mara moja, kinachoniuma kinaniuma. Kisikume mama, naomba unisikilize. Haleluya. Haleluya. Anza kumtafuta Mungu, kwa sababu vita vyako si juu ya mume wako, vita ni vya Bwana, na vita hivi ni vya kiroho. Tena kwenye waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 10, waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 10. Waraka wa pili wa Korinto sura ile ya 10. Waraka wa pili wa Korinto sura ile ya 10. Waraka wa pili wa Korinto sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 3. Sawa, sikiliza.
Mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukikiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Haleluya! Mtii Kristo aliyesema kwamba waombeeni wanaowaudhi. Kwa sababu gani? Sema hivi, narudia mstari wa 3, sikiliza. Maana ingawa tunaenenda katika mwili au tuko duniani, hatufanyi vita kama jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya! Silaha zetu si za mwili. Kwa hiyo wewe kumnyima mumeo nyumba sio silaha ya kumsaidia mume wako asichepuke. Sio silaha ya kumsaidia mke wako asichepuke. Kumnyima mume wako mke wako matumizi sio silaha. Sasa silaha ikoje? La kwanza, angalia mwisho. Ujanja sasa, ujanja ndio huu wa kutumia wa kiroho. Angalia Mungu anasema mwisho wa mtu huyo ukoje. Haleluya. Mwisho wa mtu huyo ukoje? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32. Uone, ukiangalia mwisho utaona urahisi. Sawa? Utaona urahisi wa kumwombea huyu mtu na Mungu atambadilisha. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 kuanzia mstari wa 17 kuna maneno yafuatayo. Mstari wa 17 huu hapa, ngoja niyasome. Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibuni. Sawa? Walitoa sadaka kwa pepo kama anavyofanya watu wa Freemason. Sawa? Sawa. Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Sawa? Sawa. Mstari wa 18. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau kwamba anaweza kukusaidia. Inaendelea. Mstari wa 19. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na watoto wake na binti zake, akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Unaona, Mungu anasema hivi, nitaona mwisho wao utakuwaje. Twende mstari wa 28, sura hiyo hiyo, mstari wa 28. Mstari wa 27, maana hawa ni taifa wasio shauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao utakuwaje. Unaona, mmoja angewafukuzaje watu 1000? Wawili wangewakimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingeliwauza, kama Bwana asingeliwatoa. Anasema hivi, ukiona mume wako anakushinda, ukaanza kulalamika, ukaanza kuwa mtu wa manunguniko, unamnyima unyumba, ukiona mume wako amekushinda au mke wako amekushinda, tambua umemwacha Mungu. Sawa? Kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kumbadilisha, kumuumba wewe huyu mtu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari kama sikusahau 12, sema mimi ndiye ambaye ninaweza kugeuza moyo. Mungu anazungumza. Kuna jambo la msingi, mwachie Mungu katika maisha yako, awe ni jirani, awe ni mume wako, mwachie Mungu, atafanya kazi kwa sababu anauona mwisho wake. Na kama anauona mwisho wake, basi wewe atakutendea mema ili ufurahi, kwa sababu Mungu amesemaje? Utaombaje mkate nikupe jiwe? Utaombaje samaki nikupe nyoka kung'ate? Mungu ni mwema. Kwa hiyo mshike Mungu kwa karibu sana, uweze kuishi maisha ambayo yatakuletea faida katika ulimwengu wako, kwa maana tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo jaza upendo ndani yako. Nimesema kwamba nitakuonyesha jinsi gani unapaswa uishi. Twende kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 15. Zaburi sura ile ya 15. Naona muda wangu umeniishia hapa. Zaburi sura ile ya 15. Ili uweze kufundisha mume wako au mke wako aishi katika njia ambayo itakuletea furaha na amani katika maisha yako, na mkaishi kwa staili mpya ya kupendana, hili ni la muhimu sana na usiliache. Zaburi ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Haleluya. Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Haleluya. Tarudia maneno hayo.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Unapozungumza asemaye kweli kwa moyo wake, maana yake ni hivi: usiseme uongo hata kama ni mdogo. Yesu akasema kwamba mtu akiapaswa aseme ndiyo akasema hapana, ameongozwa na Ibilisi, sio na Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, kwa hiyo ukiona kuna kitu ambacho kinakusumbua kuhusu mume wako au mke wako au jirani yako au bosi wako, tafuta njia ya kuongea naye. Sio uwe mtu wa kunung'unika. Unaponung'unika unamtengenezea ngazi shetani aingie ndani ya moyo wako. Kwa hiyo acha manung'uniko ndani ya moyo wako ili Mungu afanye kazi na wewe. Sawa? Acha manung'uniko, acha kuweka vitu ndani ya moyo. Mwambie ukweli unaouona, bwana hili bwana silielewi. Mume wangu, mke wangu, jirani yangu, sawa? Sawa. Kuna mtu mmoja sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni mtu mkubwa kidogo, mtu mkubwa kweli. Sawa? Akaenda akaongea mambo fulani kwa mtu fulani, yule mtu akaja akaniambia. Sikumwogopa kwa sababu ni mkubwa na cheo na nini na nini. Nikamfuata nyumbani kwake. Sawa, sawa, sawa. Nikamfuata nyumbani kwake, nikamwambia bwana, nimesikia umezungumza hili. Oh, akaanza kuomba samahani. Nilikuwa nina uongo. Sawa. Ilipasa yeye aje niulize mimi. Bwana, hili likoje? Sawa. Akaenda kaongea kitu ambacho ni cha uongo. Kwa hiyo utamwambia mtu kitu, jambo la mtu mwingine litasambaa. Dhambi hii itazuia maombi yako yote. Kwa hiyo jitahidi kumwambia mume wako au mke wako mambo ya ndani ya moyo wako ayajue. Kwa sababu gani? Mkishindwa, sawa, mkishindwa kuishi mambo kwa upendo na kwa furaha kati yenu, hata maombi yenu yote ni sifuri. Twende namalizia kwa waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Okay. So, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Okay. Okay, ni mstari wa ngapi nilikuwa nimewekea alama? Inasema hivi kuanzia mstari wa 7, mstari wa 7 inasema hivi. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima katika chombo kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema za uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tarudia. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema na uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Utaomba, utakesha, maombi yako yameshawekewa nani ukuta, hayafanyi kazi. Msikilizaji, muda wangu umeniishia sana. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza, sina kanisa na sina mpango wa kuanzisha kanisa, natoa huduma hii vile vile. Unaweza ukatembelea vipindi vya wiki iliyopita kwenye chaneli yangu ya YouTube, inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Kufanikiwa Tubu, hiyo ndio channel yangu ya YouTube. Niko Mwanza na nashukuru sana kwa uongozi wa kituo hiki cha matangazo. Mungu abariki kituo hiki cha matangazo na asante mtangazaji kwa kusimamia matangazo haya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.